Agenda kubwa iliyotuleta ni kuja kuzindua timu maalum itakayofanya kazi ya uelimishaji wa jamii kuhusu kilimo, makazi, ufugaji na masuala mengine mengi yanayohusu uingiaji katika hifadhi za taifa. Igava hoye! Lakini jambo la pili ni kuhusiana na haya mauaji. Nyie wachunga ng'ombe na nyie wafugaji na nyie wakulima, mnakwenda kuingiza ng'ombe wenu kwenye hifadhi, lakini mkifika pale mnasema sisi mpaka wetu tulikuwa ni hapa, serikali hii inasema kule. Sasa unataka kwenda kupambana nayo serikali uone itakufanya nini? Hapo napo pana matatizo. Bora upambane na serikali ukiwa hujui kuliko kupambana na serikali ukiwa unataka kuijaribu itafanya nini. Kitakachotokea ni siri yako. Sasa ukikuta ng'ombe wako wameingia kwenye hifadhi, nawaomba sana, nawaomba sana, watu wa TANAPA na watu wa hifadhi wote tumekwisha ambizana kwamba waendelee kutumia elimu ili kuepusha mauaji. Lakini nimeambiwa kwamba na nyinyi mkipewa elimu mnashika mishale, na nimeambiwa Masai hajui kushika mishale, Msukuma ndio unajua kushika mishale. Kwa hiyo mimi nikikuta mshale tu najua huyu mtani wangu huyu. Sasa hebu niwaulize swali, mshale na bunduki kipi kiko kisasa? Kipi kipo kisasa? Sasa mtu kashika bunduki, yule kashika mshale. Leo unaweza ukafanikiwa mshale ukampiga hapo akafa, lakini kesho unawaambia nini polisi? Unawaambia nini watu wa hifadhi wajilindaje? Utakwenda kule utakuta kuwa na hadi mabomu ambalo wakikurushia hapo unagawika mara 8. Je, mnataka tufikie huko? Wewe ni binadamu. Ng'ombe katika hali ya kawaida wanaweza kaingia kwenye hifadhi ukiwa labda umesinzia kidogo, umefanya nini, si ndio? Ukishakutana nao omba msamaha, waambie mimi sina nia mbaya. Na wao wana akili, watamjua mwenye nia mbaya na aliyeingiza kwa kusudia. Lakini nimeambiwa wengine mnaingiza ng'ombe wenu baada ya kuwahonga baadhi ya askari wa wanyamapori, baadhi ya askari walioko TANAPA. Mnawapatia fedha kwa wanawaambia njoni mlishe usiku. Kumbukeni ukikamatwa yeye hayupo. Sasa nawashauri, kabla mjampa rushwa mrekodi, mpige na picha, mwambie baba, nikikamatwa unarudisha hela yangu. Kwa hiyo kuanzia leo muwarekodi na muwapige na nini? Na picha. Ng'ombe akikamatwa, wewe sema mkuu wa mkoa, mimi milioni 1 nilimpa askari fulani. Mimi nitakwambia tulia, na kuja kwa askari. Rudisha milioni 1, lipa hasara walizolishia huku ndani. Hautaki, utafahamu cha moto. Mmenielewa ndugu zangu? Jamani, mmenielewa vizuri? Nimesema akitaka umpe hela fanya nini? Wewe mrekodi. Lakini najua hamtamrekodi. Kinachotokea ni nini? Utapigwa hasara ya fedha, utapigwa hasara ya maisha. Maisha kivipi? Wale askari kule watatumia nguvu kukuondoa wewe. Na wewe kwa sababu una mishale na wewe utatumia nguvu kuwaondoa wao. Kitakachotokea, mmoja kati yenu atapoteza maisha. Uongo kweli? Jamani, uongo kweli? Sasa mimi kama mkuu wa mkoa sipendi wenzetu wapoteze maisha, wala sipendi nyie mpoteze maisha kwa sababu ya mambo ya hifadhi. Ila tulichoambiwa mpaka sasa kwamba sheria ya nchi, maana ya GN, maana yake ni sheria hiyo imepitishwa na wabunge na rais amepiga sahihi. Mmenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo wakikupeleka wewe mahakamani, wewe utafungwa tu kwa sababu ile ni sheria tayari.
Kwa hiyo sasa hivi tuwe wapole mpaka hapo tutakapoambiwa vinginevyo. Mmenielewa ndugu zangu? Na anayesema vinginevyo ni nani? Mkuu wa mkoa ningelikuwa na uwezo wa kusema jeni hii sogeza hapa, hapa, peleka hapa, asubuhi na mapema ningefanya. Lakini mkuu wa mkoa hana uwezo hata mmoja wa kubadilisha yaliyokwisha amriwa na ambayo yamekuja kwetu kama sheria. Wanagawa, mnanielewa vizuri? Mkuu wa mkoa hana lolote, wala mkuu wa wilaya hawezi. Inabidi warudishe bungeni wakajadili upya. Baada ya hapo wapeleke mswada kwa Mheshimiwa Rais. Alafu rais aseme kwa hiyo mmeona ni muhimu tubadilishe? Anasema ndio. Anasema haya, nabadilisha kwamba ule mpaka sasa urudi nyuma ama uende mbele. Wewe Mungu akikubariki ukapata mtoto hivi, mpaka nguo, nepi, nguo za kumvalisha mtoto unaomba msaada serikalini, si ndio? Yaani mpaka mbeleko ya kumbebea serikalini. Mkuu wa wilaya, samahani na mtoto naomba mbeleko. Eti mama kama ulivyobeba mtoto hapo, hiyo mbeleko amenunua serikali. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe uwe na mipango ya namna utakavyomlea nani. Na ndio maana mimi pale ofisini kwangu watu wakija, kina mama, baba mimi samahani, kuna mwanamke amenyang'anya mume wangu. Huwa namwambia umesema? Anasema kuna mwanaume amenyang'anya, kuna mwanamke amenyang'anya mume wangu. Namwambiaga nenda kaongee na mwanamke mwenzio. Kwa sababu sisi wanaume ni wa yoyote. Lakini wewe mwanamke, wewe ni wa fulani. Sikilizeni niwaambie ukweli, mtanibishia, lakini ndicho mnachokutana nacho kwenu. Yaani wewe ukija kwangu sema baba, tunasaidiana kulea watoto, lakini mpaka sasa hivi naona nalea peke yangu, siwezi. Pale nitakuuliza kwani yuko wapi mwenzako? Kwa sababu tunashughulika na ulezi wa watoto na vitu vingine, lazima msaidiane, si ndio? Ndio maana watu wa haki za binadamu, watu wa ustawi wa jamii wanakuja hapo sasa. Lakini ukisema kuna mwanamke amenyang'anya mwanaume wangu, na wewe subiri utanyang'anywa. Yaani sisi nataka niwaambie ukweli, sisi wanaume ni wa wote. Yaani sasa tunaga uchoyo, sisi ni wa wote. Mama anasema hapana, ile ndoa yake. Ni kweli ndoa yako, lakini ni kweli ndoa yako, lakini yaani ukweli ndio huo naowaambia. Na ndio maana mwanaume akienda huko amezaa mtoto huko, atatafakari namna kuja kusema samahani kwa mke wake. Lakini wewe mke ukiwa kwenye ndoa ukaleta kitoto kina masikio kama pundamilia kiko huko, hiyo game ni nyingine hapo. Mimi nakuja naomba msamaha, na unasema haya baba, najua ulitindikiwa tu, na mimi huku najisemesha lakini jaribu wewe. Kwa hiyo kila kitu kina wajibu. Ukiolewa na kuoa haimaanishi majukumu yako yaliishia pale. Kuna mambo mengine yanaendelea. Mtoto wako atalelewa vipi? Utampelekaje shule? Sasa kuna mahala serikali inasema sasa, Rais Magufuli anaingia, anasema sipendi mteseke sana kwenye ada, mimi nitalipa kama rais wa nchi. Kwa ile hela ambayo ilibidi ulipe ada, utamuendelezea tena mtoto kama anataka kusoma katuition, kama anataka avae viatu vizuri, ile hela utaweka tena kwa mtoto. Umeelewa mpaka hapo?